Au sio bana?
Maji yanaruhusiwa.
Hayaruhusiwi, utaharibu stage ya watu. Acheni ushamba nyinyi.
Stage international ile. Si ndio maana kuna maji?
Tutazimwaga Castle Light.
Mmeanza mambo yenu.
Asante.
Au sio? Sasa Mondi, turudi kwenye familia yako ya Wasafi.
Sasa.
Tunafahamu kwamba una Rayvanny, uko na Harmonize, yuko Queen Darleen, sawa eh?
Sasa. Yeah. Yeah.
Yuko Lava Lava.
Na lava lava. Yeah.
Lakini maswali mengi yamebakia kwa fans wako, ni lini utasaini msanii wa kike? Kwa sababu wanaamini kabisa Queen Darleen yuko pale kwa sababu ni sehemu ya familia yako.
Unajua wasanii wa kike sikudanganya ni changamoto. Kwa sababu cha kwanza wasanii wa kike wengi walivyo, wanawake juu bana, sisi tumeambiwa kama sisi dini yangu mimi ninavyosema, mwanamke anatakiwa mtii mume wake au bwana wake, hususan mume. Kwa hiyo na swala muziki nataka mtu sikize management. Kwa hiyo mwanamke kwa katikati kusikiza management na bwana kuna mvutano hapo. Kuna kwa tena mnaanza kugombana na bwana tena. Eh bwana, unatakiwa kufanya show sasa hivi, unatakiwa kurekodi. Ah, amenikataza nsije. Ah, Sudi unazingua bwana, mbona demu anatakiwa. Sasa hiyo vita mimi kivaza naona itakuja kuwa vita tu. Na muziki nataka mtu wa 24/7. Na ili mwanamke naye pia ili aweze katika muziki ajitangaze, lazima ana muonekano fulani. Akiwa na muonekano atauza kiurahisi zaidi. Anapokuwa na muonekano of course lazima atakuwa na bwana ambaye anamcontrol, kwa sababu mtu anaweza kumhudumia mtu mwenye muonekano lazima ana riziki fulani. Sasa Mwenyezi atakuwa anapanga limitation na sisi tunapanga limitation. Tunaanza kuvuta kati tunamgombania. Ndio hiyo mkiwaza naona miayusho. Sijui wenzangu hapo. Viongozi wangu labda.
Naam.
Kama yake mkubwa kuna sita madada sita hapo sita sijui anamudu vipi.
Mimi naona kikubwa kwamba